Utaangalia watu wanaotaka miujiza bila nguvu ya Mungu, hao wanakwenda kwa sababu kuna mkate wanaotaka. Anajua nitauza, nitanunua mafuta na hayo mafuta yatanisaidia kupata kitu fulani. Si kumpata Yesu ili apate anachotaka, hapana, ni kupata vile vitu, iwe ni mafuta au mchanga au mawe au kokoto au chumvi, ili apate kumiliki pesa, hata kama zinatoka kuzimu. Yeye ajui anachotaka ni pesa, hata kama pesa zinatoka kaburini na anaona kwa macho yake pesa hizi zinatoka kaburini, yeye hicho ajui, anataka pesa. Anaambiwa weka mkono mfukoni, kuna muujiza wa milioni nakuja, naye anaweka mkono mfukoni. Yeye anachotaka ni pesa. Anarogwa, ajui anarogwa, mwisho anaambulia kuchanganyikiwa. Sikiliza nikwambie, tunatakiwa kukaa na Yesu kuliko vyote tunavyoviona, ili Yesu alete hivyo vitu tunavyoviona kwa mbali vije kwetu. Pigia Bwana makofi ya juu. Kamate Yesu katika maisha yako yote, wala usimwache Yesu. Simama juu tuombe. Simama tuombe. Simama juu tuombe. Weka binti ya kuabudu, tumwabudu Mungu. Sogeza hiyo binti hapo. Kamate mkono.